Daudi kasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee, sijawahi ona mwenye haki ameachwa. Eti aha, asijawahi tuanze tena. Eti Daudi kasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee. Daudi kasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee, sijawahi ona mwenye haki. Alafu nini? Mungu ni nani? Akiongea anafanyeje? Akiahidi? Eti sema pam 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 pam. Asante sana. Nimesema mtaenjoy leo sana leo. Yaani mtaenjoy sana. Hebu mtaenjoy msijali. Mungu kanipa nilichomuomba, nashangaa sema eti na wala sishiki huba tulimenisoma maana badala eti nasema nakuliza kwa kuti nikapigana kiatu jengo liwe madhubuti, wasiingie waganga wapande viburushuti wapichani kwenye geti nikitamu bisikuti wasitie penzi letu basi kelika. Eti nasema niwachome kweli kweli wenye eti nasema penzi letu basi kelika yeah. Eti na tena niwachome kweli kweli wenye oh yeah. Zima nimeleta kipepeo ni pepe, zima nimeleta kipepeo ni pepe, zima kiyoyozi nimeleta kipepeo ni pepe, zima nimeleta kipepeo ni pepe. Eti kuongea kwa kifupi, maji ya baridi siyawezi, si unajijua na ugonjwa kutetemeka. Nisugue sugusugu, ongeza zaidi kunienzi, kunengenua pamoja kutetemeka. Fanya uzidi nikiwa peke yako daima, iwe ni mwanga msema, shamba langu lako mlima, upa tufunge pembe, tuwape na viapo karma, tumpe ndoa sitie sumu. Penzi letu basi kelika, oh yeah. Alo atena niwachome kweli kweli wenye oh yeah. Wakomea sugu zima Na hela zake. Namna hiyo ndio inavyotakiwa. Unatakiwa uwe na hela zako, si ndio? Kama unapendwa sema anapendwa. Kama naye anakupenda sema ananipenda. Tuendelee. Asante. Mungu awabariki sana. Mama, sio mchezo. Nilikuwa nasema tutakutana nao kweli huko. Baba wanakutisha. Mungu awabariki sana, na sisi tunashukuru, tunathamini upendo wenu wa kuja leo hapa kutusupport. Mbali na nyinyi kuja kuburudika, si unajua mnakuja kutusupport pia. Kulipa ni kama mko wote kasheshe. Kwa watu mngekuwa kutukunia mko. Singekuwa hatari, si ndio? Mungu awabariki sana.